Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru washabiki zangu wote kutoka sehemu zote za Tanzania na kila sehemu ambao wamekaa macho mpaka saizi kunitazama na ambao wameacha shughuli zao wamekuja kunisupport ndugu yao. Nashukuru sana, nashukuru sana. Najua napenda kuwapa pole sana ndugu zetu ambao wamepata msiba. Tukio limetokea Kariakoo pale, inawezekana watu wakaliona kwa uchache, lakini ni tukio kubwa ambalo limegharimu maisha ya watu wengi. Ni ipe pole serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimpe pole pia Mheshimiwa Rais kwa sababu ni mipango ya Mungu, lakini kila linalotokea huwa inahusishwa na kuwa hashughuliki na vitu vya kila kitu, lakini mwisho wa siku ile ni binadamu anapaswa kusimamia majukumu yake, na tunapaswa kuelewa pia kuna mipango ya Mungu katika ajali. Napenda kuwashukuru washabiki zangu wote na nimshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutoa hii milioni 10 ya knockout ya mama. Nilifikiri ningeipata kutokana na njia ambazo nimepita, lakini pia pamoja na chuki mnazonionyesha za wazi, watu ambao mnapaswa kutusaidia, lakini mimi nitahakikisha siku moja mnasimama na kuamini kama mimi naweza kuifikisha Tanzania. Mimi ndio bondia pekee wa Tanzania anayeweza kuleta bingwa wa dunia Tanzania. Nitapigana vita vyote ambavyo mtapigana na mimi na nitasimama kila aina ya vita, lakini naamini mimi ndio mtu pekee nitakayeweza kuleta ubingwa wa dunia Tanzania. Nashukuru Mungu, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanikisha ndoto yangu tena kutetea ubingwa wangu mara ya pili, na nimeudhihirishia umma kuwa mimi ni bingwa kweli wa WBO Afrika. Na nafikiri watu ambao walikuwa wanabeza mpinzani wangu dhaifu wameona, lakini kilichonitia moyo zaidi ni ile milioni 10 aliyoweka Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kama pambano halimaliziki, na nimeona nilikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Lakini pia nashukuru makocha wangu, kocha Moma, kocha Kana Kabongo na washikaji zangu wote Mogadishu ambao wamekuwa wakinitia moyo na kuniaminisha kwa na uwezo wa kufanya kitu kizuri kama alivyokuwa.
Mashabiki ni kama walikuwa wanataka umalize pambano mapema, kila nyakati walikuwa wakikuita kutamani KO mapema iweze kuisha. Ni namna mpinzani alivyokuwa mgumu au na wewe ulikuwa unaitamani hiyo KO mapema?
Na sikutamani KO ya mapema, hata hivyo kama nilivyosema mwanzoni, nilikuwa natamani na mimi nipate mechi ya mtu ambaye ananipa challenge, nione jasho linanitokaje. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi tafu, lakini sijaiona katika ubora ule, lakini ni bondia ambaye na yeye alitamani kuwa bingwa wa WBO Afrika. Na hii nafikiri ndo itafanya siku nyingine watu waheshimu kwamba wakiambiwa bondia anachaguliwa na WBO huwa anakuwa boxer sio ndizi.
Hasani leo ni Hasani yule kwenye ubora ule ambao tunaujua,
Sijui watu wamenionaje, mimi nimepigana.
lakini wewe binafsi kwako unaona ulikuwa kwenye ubora wa 100%?
Sijacheza, nilikuwa naimba leo.
Hasani, tumeona chozi lako lilikuwa lina maana gani?
Asanteni.
Hasani, Hasani.
Haya, Kiwango, fanya kazi yako. Kiwango, fanya kazi yako.